Gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, niko eneo la Kigamboni Vijibweni. Nimekuja kwenye familia ambayo ina changamoto kubwa sana, na changamoto yenyewe ni kwamba wana mtoto ambaye anaumwa kwa muda mrefu na ana tatizo ambalo wameshapita kwenye mahospitali mbalimbali, wameshafanywa operation nyingi sana. Mtoto ana umri wa miaka 6 lakini kashafanywa operation nyingi kwenye tumbo lake, lakini sasa anahitajika kuweza kupata msaada zaidi wa kwenda kupata matibabu nje ya nchi. Kama wazazi wamejitahidi kwa sehemu yao, na sasa wamerudi kwenu Watanzania kuomba msaada wa chochote kile ili waweze basi kukusanya na kile ambacho wamekikusanya kuweza kunusuru maisha ya mtoto wao. Ungana na mimi tuweze kwenda kupata historia fupi ya mtoto, alafu tuwakaribishe sasa nyinyi Watanzania kumsapoti au kuisapoti familia hii ambayo kikweli unajua kama mtoto akiwa anaumwa ndani ya nyumba jinsi mambo yanavyokuwa. Habari?
Safi za saizi.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Mfaume.
Shabani Mfaume, kwanza poleni na matatizo.
Shepoa.
Mtoto kwanza tunaweza kujua historia fupi kidogo ya mtoto, ni nini kinachomsumbua, ilikuwaje mpaka hapa mkafika hili?
Mtoto alikuwa na shida ya uvimbe ambao ulitokea tumboni mwaka 2019. Hospitali ya Hindu Mandal waligundua kuna uvimbe ambao uligusa sehemu moja ya ini. Kwa hiyo ule uvimbe baada ya kugundua walihisi ni kansa, lakini walipima wakaona kama sio kansa. Kwa hiyo baadaye wakatutransfer kwenda Regency kwa ajili ya operation. Ikafanyika operation ya kutoa ule uvimbe, lakini na pia walitoa nyongo kwa sababu walihisi nyongo ndio inatoa maji ya kujaza ule uvimbe. Lakini ile portion ambayo ilikuwa imebaki katika ile touch katika ngozi ya ini wakaibakisha mle ndani. Kwa hiyo kulikuwa na maji ambayo walitoa mpira nje, ukawa unatoka kwa muda mrefu sana yale maji. Walihisi baada ya mwezi mmoja yatakata, yakaenda miezi 6 hajakata. Baada ya hapo wakabidi wapeleke Muhimbili. Muhimbili wakaenda wakarudisha na operation sehemu ile ile tena waliipasua. Walipopasua kuja kutafuta lile tundu, kwa bahati mbaya tundu lile walikuwa hawakuliona tena. Wakati tunajipanga kipindi kile kupeleka matibabu mbele zaidi, wakatupigia simu Muhimbili, wakaja madaktari bingwa kutoka Saudi Arabia, wakafanya operation tena nyingine ya 4 kuziba lile tundu. Baada ya kufanikiwa kufanya hiyo operation, waliziba na yale maji baada ya wiki 2 yakawa yamekata. Lakini kabla hawajaondoka walisema kwamba kama ikitokea hiyo hali imerudia tena, ikabidi sasa ile portion ya ini ikatwe ambayo ilibaki ile ngozi ambayo ilibaki ya ule uvimbe wa kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ni mwaka wa pili tangu mwaka wa tatu tangu tukio lile litokee, operation ile ya kwanza. Sasa hivi tumbo limerudi tena kama mwanzo kabisa, kama vile hajafanyia operation. Tumbo limevimba na vipimo vya sasa hivi inaonekana kwamba mtoto ana shida tena ya maji tumboni ambayo imejaa tena ndani ya tumbo, gesi nyingi, na ini pia limeongezeka katika sentimita zake. Mara kwanza ilikuwa 11, sasa imekuwa 16 sentimita. Kwa hiyo sasa hivi tatizo kubwa linalomsumbua mtoto ni tumbo kuuma muda wote. Vipimo vya CT scan vinaonyesha kwamba tumbo lina shida na limejaa maji kwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba operation ya sasa hivi ambayo itakuwa ya 5 ikafanyike kwa wenzetu kidogo ambao labda kidogo na vipimo vizuri zaidi, ili tuweze kumsaidia mtoto aweze kurudi katika nafasi yake ya kawaida.
Kwanza kabisa wakati mtoto anaanza kusumbuliwa na tatizo, alianza dalili gani?
Mtoto alianza, dalili zake kubwa zilikuwa ni kwamba alikuwa analia sana. Alikuwa analia usiku kama jipo vile linakuwa lina dunda yani. Unaona, alikuwa analia sana, tumbo linaongezeka kila siku, likawa liko kubwa. Kwenda hospitali pale Hindu Mandal ndio kufanya ultrasound, akaonekana kuna shida tumboni, kuna uvimbe. Basi ndio wakati transfer kwenda Regency kwa ajili ya operation. Yeah.
Na yeye mtoto anasoma?
Mtoto sasa hivi anasoma yuko algebra darasa la kwanza, lakini kwa sasa hivi amesitisha masomo kwa sababu hali ya tumbo imekuwa ni gumu, kwa sababu akishakula chakula ile ikishiba tayari, ikishashiba tu lile ini linakuwa kama linakandamiza kwa juu hivi, linakuwa linamuuma muda wote. Kwa hiyo anakula chakula kidogo sana kwa muda, yani anakula chakula kwa muda mrefu sana, anakula kidogo kidogo kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi haendi tena shule kwa sababu ya hilo tatizo.
Na mlipoenda Muhimbili ndo waliwapa sasa hiyo kwamba mpate referral ya kwenda nje kwa ajili ya uangalizi zaidi.
Muhimbili mpaka sasa hivi wao wachosema, kwa sababu tumbo limejaa maji, walikuwa wanataka kufanya kitu kimoja ambacho pia bado ni kama kujaribu, kwa sababu inaonekana kwamba waweze kuyatoa yale maji, lakini ile sehemu ambayo ilisumbua mara ya kwanza kuiziba lile tundu ndio hiyo inayosumbua, kwamba tundu ataliziba vipi? Kwa sababu mara ya kwanza walitoa maji ikashindikana, wakaja wale Saudi Arabia wakatoa maji. Walivyotoa yale maji Na walisema kabisa baada ya miaka kadhaa kama ikitokea tena hiyo hali ikatwe portion ya ini sasa hivi kwa ajili ya kuzuia kabisa ile tatizo lisitokee tena. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kwa kuwa wao wamejitahidi kadri uwezo wao, tunawapongeza sana hospitali, madaktari wa Muhimbili wamefanya kazi kubwa sana, lakini tunaona kwa sasa hivi jinsi ilivyokuwa, kwa sababu ni patient ya 5, basi tukajaribu kwa wenzetu ambao kidogo labda wana vifaa vizuri zaidi katika kwa sababu masuala ya vipimo. Ndio hilo ombi letu tunaomba kwa Tanzania.
Kwa sasa hivi kwamba mtoto hata akienda nje anatakiwa akatwe lile ini.
Ndio tumejaribu kufanya chatting na hospitali ambayo tunategemea kumpeleka, lazima wanasema kwamba kama ikionekana ini lile limeshakuwa kubwa kiasi hicho, inabidi likatwe sehemu ya ini iweze kuwekwa ile ini lingine
Kwa inamaanisha kwamba ini kutolewa lote.
ya kutolewa yote, kwa mujibu wao na maelezo yao.
Na sasa gharama zimekuwaje au mmepata gharama wakaambia ni kiasi gani?
Wanachokisema wao, kama watagundua ini linatakiwa kutolewa lote baada ya vipimo vyao, maana atapofika kule anaanza vipimo upya kuona kwamba kweli hiyo ini linatakiwa litolewe au kuna namna ambayo anaweza kufanya akabaki. Kama ikitokea ini kutolewa, umesema ni US dollar 35,000 ambao sasa na milioni 80. Lakini kama ukigundua kwamba kuna issue ambayo unaweza kaifanya tofauti na kutoa ini, basi itacheza kwenye milioni 35, milioni 37 kwa maelezo yao wanayosema.
Na kijua tena hali zetu, na wewe kama baba sasa unajishughulisha na nini? Kwa sababu kama unavyosema mtoto ameanza kuumwa kwa muda mrefu, na pia kuumwa muda mrefu mmepita katika hospitali nyingi na mmepima vipimo vingi sana kama mlivyokuwa mnanionyesha hapa kwenye mafaili ya hospitali. Kapima vipimo vingi ambao tena vipimo vingine vyote ni vya gharama zaidi.
Ya, kwa sasa mimi kwa sababu nilikuwa ni mtaalamu wa masuala ya umeme na kwa sasa hivi nilikuwa nimeajiriwa, lakini nilitoka kazini kutokana na kwa sababu ya issue ya huyu mdogo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna kampuni yetu ambayo tunatafuta tenda mbalimbali za masuala ya minara, umeme, lakini wakati mwingine tenda zinakuwa kidogo upatikanaji wake ni mgumu. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana nimeitupia kwa Watanzania waweze kutoa msaada, kwa sababu gharama zake ni kubwa, kwa sababu hatuwezi kujua ni nini, kwa sababu wao wamekataa kusema kabisa kwamba tunatibu kwa kiasi fulani, kwa sababu mpaka wapime tena upya wagundue shida ni nini.
Na ina maana hii limekuwa. Pole Ikram.
Asante.
Unajisikiaje mwanangu?
Vizuri.
Unaumwa wapi tumbo? Unatamani nini?
Natamani nipone.
Unatamani upone halafu?
Niwe naenda shule.
Sasa Watanzania wanakuangalia mtoto Ikram, mtoto mzuri. Unawaambiaje? Kwa
Kupona.
unataka wakusaidie ili uende kusafiri upate matibabu. Haya basi, Mungu atakusaidia, si ndio? Haya mtoto mzuri.
Sawa sana.
Asante.
Haya.
Mtoto wangu ni mtoto wangu wa tatu.
Kwa hiyo una watoto wawili au wawili juu?
Wawili juu ya.
Sasa Watanzania hapa wanakusikiliza na wamesikia tatizo la mtoto, na kama ilivyo basi Watanzania wanashikana mkono kwa namna yoyote vile, wenye hela, yani hata kama ni hela mtu ana 1000 na elfu ngapi, inakuwa ni hela ambayo pia inaenda kujazia hapo. Lakini pia kuna makampuni, kuna mashirika mengine mbalimbali ambayo pia yanajitokezaga sana kusaidia watu. Sasa ungeweza kuweka namba za simu au ungeweza kuzitaja namba ya simu na jina ambalo litatokea kama watu watajitokeza kuchangia chochote kuhusiana na matibabu ya mtoto huyu Ikram.
Namba ya simu ambayo ilipo naweza kaweka hapo ni 0786 33 65 34 na ya Tigo 0718 46 23 46. Sisi tupo Kigamboni Vijibweni. Mtoto kwa sasa hivi alikuwa anasoma algebra lakini amesitisha masomo, kwa hiyo tunaomba msaada ili aweze kuondoka kwa haraka sana, kwa sababu usiku unakuwa kulala ni ngumu, kwa sababu anakuwa ka relax, ina maana kwamba lile na tumbo linakuwa nauma kama jipu. Kwa usiku na ni ngumu sana kupata usingizi.
Na jina kwenye hizo namba inatokea nani?
Jina la namba ya Airtel 0786 33 65 inatokea kwa Shabani Mfaume, na 0718 46 23 46 inatokea jina Mariam Nyambita. Yeah.
Na umesema kwamba kuhusiana na usiku hamwezi kulala, anakuwa ni ndio kipindi cha usiku hasa tumbo linavyoanza kusumbua.
Tumbo usiku linakuwa linasumbua kwa sababu amekuwa amepumzika, hayuko active. Kwa hiyo anapokuwa amepumzika amelala, ina maana kwamba na maumivu yale yanakuja kwa kasi zaidi kuliko mchana. Kwa hiyo mara nyingi sana tunamtumia kumpa dawa Sasa hizi dawa daktari wameshauri tusimpe dawa kwa sababu shida yake ni ini. Kila Panado inamsumbua zaidi, ambayo italeta shida zaidi. Kwa hiyo mara nyingi sana akiwa analia tumwambia tumwache hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio shida tunayoipata kwa sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi sasa hata ile dawa maumivu mnashindwa kumpa.
Tunashindwa kumpa dawa maumivu kwa sababu shida yake ni ini na Panado sio nzuri kwa mgonjwa wa ini. Kwa hiyo ndio changamoto tunayoipata kwa sasa hivi.
Poleni sana.
Asante Shepo.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia Baba Ikram ameweza kuelezea kiufasaha kabisa tatizo la mtoto wake. Kiukweli ni tatizo gumu na ni changamoto kubwa sana kwa mzazi, hasa kumuona mtoto wake mdogo akiteseka namna hiyo. Na ukiangalia kama nilivyosema awali, wamejitahidi sana, wamejitahidi mno mpaka mtoto mdogo kama kufanyiwa zaidi ya operation 6 kwenye tumbo lake na akiwa mtoto mdogo. Sasa kwa hiyo wameona kwa upande mwingine ile tatizo lake linaweza likatatuliwa na ikawa sasa hata basi ni sehemu ambayo ikampunguzia mtoto ile adhabu ambayo anaipata kila kukicha. Namba zake zinapita hapo chini kama unavyoona, lakini pia amezitaja mwenyewe kwa kinywa chake. Basi ukitoa chochote, mwenye 1000, mwenye 2000, lakini pia mashirika ambayo yanaweza kumshika mkono Baba Ikram ili aweze sasa kusafiri na mtoto wake kwenda kupata matibabu. Na kama unavyoona kwamba amemwambia kama itakutana tatizo basi ini lake lote la mtoto litatolewa, na hapo tayari ameshatolewa nyongo. Kwa hiyo pia ana tatizo la kusagaji wa chakula. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, shime shime Mtanzania mwenzangu. Shilingi moja yako, shilingi mbili yako, hata 500 yako itaokoa maisha ya mtoto Ikram ambaye anateseka usiku kucha. Shukran.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.